Connected.
Baada ya kuwepo kwa maneno mengi kupitia mitandao ya kijamii kumuhusu Gerard Mkude kuachwa na Simba Sports Club. Maswali ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akihoji la kwake, kwa nini ameachwa, kwa nini asipewe mechi ya kumwacha rasmi ya kwamba amekuwa muda mrefu sana ndani ya timu hiyo. Hivyo watu wanatamani kuona kwamba akipewa heshima yake kama ambavyo timu kubwa zimekuwa zikifanya kwa wachezaji ambao wamekuwa wakikaa muda mrefu kwenye timu. Karibu hapa ni kufafanulia kitu ambacho amekiandika meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, hapa namzungumzia Ahmedally. Baada ya Jonas Mkude kuzungumziwa sana kupitia mtandao wa kijamii, yeye ameenda kuweka kwake. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hii ni Connected ya About Bongo TV. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification zetu sisi ambapo tutaachia taarifa yoyote, itakuwa ni rahisi kwako wewe kupata taarifa kwa haraka sana. Hapa na kusomea kama ambavyo ameandika meneja wa habari na mawasiliano kumuhusu Gerard Mkude. Ameandika na kusema kwamba muda umetengeneza mapenzi yetu na Jonas Mkude. Ameondoka mtu tunayempenda kweli. Ameondoka mtoto wetu, mtoto wa nyumbani kwetu. Kwa miaka hivi karibuni hakuna mchezaji tumewahi kumpenda kama Jonas Mkude, na tunaendelea kumpenda. Wakati Simba ina njaa, Azamu ilimhitaji hakuenda. Uto walimtaka hakuenda, akachagua kuvumilia njaa yetu. Huyu ni zaidi ya mchezaji wetu. Sisi tulitamani Jonas Mkude amalizie mpira wake Simba, kwani hatukutaka kucheza naye akiwa timu nyingine, kwa sababu tukimfunga ataumia na yeye akitufunga ataumia. Hatuko tayari kumuumiza Mkude wetu. Tumetoa taarifa ya kuachana naye, punde tutatoa taarifa ya kumwaga na tutamuaga kwa heshima zote. Sisi ndiyo tunatambua zaidi ya heshima ya Mkude kuliko mtu mwingine yoyote, na tutamuaga kwa heshima hiyo hiyo. Kila laheri legend Jonas Mkude. Haya ni maneno ya Ahmedally kupitia IG yake, hapa namaanisha Instagram. Ndivyo ambavyo ameandika kumuhusu Jonas Gerard Mkude baada ya wengi kuongea kwamba hajaachwa kama ambavyo inastahili, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameishi zaidi ya miaka 13 akiwa na Simba. Hivyo kwa mujibu watu wengi walitaka kuona kwamba anaagwa vizuri. Hapo utaona sasa kuna baadhi ya watu walienda kucomment na Mkude mwenyewe alienda kucomment, ameandika: heshima kwako msemaji, nashukuru kwa kila jambo, maandiko yako ni mazito sana, lakini muda ndo kila kitu, maisha yaendelee. Mkude ameandika hivyo. Huyu mwingine ameandika kaisha sepa, acha kujikomba komba basi. Mwingine ameandika da, unanikumbusha machungu our legend, ameandika hivyo. Wengine wamehuzunishwa sana na kitendo cha Mkude kuondoka, wamesema tayari ushachangamsha kulipoa. Semaji back wapige polimilai mkae chonjo sasa. Ameandika hivyo. Mwingine amesema bora semaji umerudi, maana wachambuzi mchwara walituandama sana. Bora umerudi semaji letu, maana wachambuzi wa bahasha walishaanza kuchonga ngenga, wakati hao hao walikuwa wanasema Mkude ni mtovu wa nidhamu, tumfukuze, wanaboa sana ngendelesi zao. Semaji nchi ilipoa yule alikomwe mayutiai muda wote kumsifia aliyemhonga macho matatu. Wengine wameandika hivyo kumkejeli Alikamwe. Afadhali hata umerudi semaji letu, maana wachagot walianza mineno utafikiri wao ndio msemaji wa Simba. Wengi wameenda kucomment kuhusiana na hichi ambacho ameandika Ahmedally, lakini huyu ameandika da, kuna wachambuzi wa mchongo walishaanza midomo, Mkude hajatendewa heshima, hakustahili kuagwa hivi, dadeki utahisi wao ndio viongozi wa timu yetu. Kabla ya kuongea mambo hawa, waandishi wa mchongo humu mtandaoni wanakuvuta subira na kusubiria nini kitasemwa kabla ya kupayuka payuka tu bila ethics. Shortly niseme asante sana semaji la CAF Super League Ahmedally kwa kutoa taarifa ya kueleweka, na karibu sana na karibu sana sasa wachambuzi wa mchongo midomo few. Sitaki mtu aguse komenti yangu please, na sitaki makasiriko. Huyu ameandika hivyo. Comment ni nyingi kuhusiana na hichi ambacho amekiposti meneja wa habari na mawasiliano, lakini hizo ni chache ambazo mimi nimekupitishia hapa kumuhusu meneja huyo ambaye amefunguka namna ambavyo Jonas Gerard Mkude ataagwa ndani ya timu ya Simba baada ya maneno mengi sana kuzungumziwa juu ya kuachwa kwake. Wewe una lipi la kuandika kupitia comment? Andika hapo chini. Lakini pia una ushauri gani kwenda kwa uongozi wa Simba pamoja na Jonas Gerard Mkude mwenyewe afanye maamuzi ya kwenda wapi baada ya kuwa huru sasa hivi? Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kufanikiwa kuwa wa kwanza pia kupata notification zetu. Karibu sana.
About Bongo TV.